Ya baraka na mvua ya katika uwepo wake, katika uwepo wake kuna ukamilifu, kuna ukamilifu, furaha na amani, furaha na amani. Nimekamilishwa, oh, ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha. Sema tena, ameniambia, ameniambia, hey, mambo ya Bwana, nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Congratulations for believing in Christ Jesus. Hongera kwa kumwamini Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia semina yetu leo ambayo tulikuwa tumeianza siku ya Ijumaa na tunamshukuru Mungu ametupeleka sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ni round off kibabe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongelea mambo kadhaa kwa siku tatu, siku mbili zilizopita. And today I'm going to finish. Nimekufundisha kuhusiana na Pasaka, nikakufundisha kuhusiana na malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So from now nadhani Mungu akitupa nafasi tutatenga muda ambapo tutaipitia sikukuu moja baada ya nyingine. Ili sometimes pia, kwa mfano tukiongelea Pasaka, nilikwambia ni sikukuu ambazo zinaongelea jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unafunuliwa duniani, lakini jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unafunuliwa ndani ya nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mambo mengi yanaendelea ulimwenguni ambapo kuna maelekezo ambayo Mungu alikuwa ametoa kwenye Pasaka, kwenye Pentecost yanahusika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akitupa neema, nadhani kuna kitu tutakifanya. Mungu akitupa nafasi hapo mbele tutaanza kuipitia sikukuu moja baada ya sikukuu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapopata kufahamu kitu kidogo katika ufalme, mbegu inapoangushwa, kama ni mtu ambaye unafuatilia neno la Bwana na unaomba binafsi, umejijengea ratiba yako, maanake unampa Mungu nafasi ya kulifunua lile neno consecutively. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kulifunua ndani yako, kwa unaendelea kulipata, unaendelea kuflow kwenye hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tulianza kujifunza kwa habari ya ufufuo wa wafu. Bwana asifiwe. Hebu turudi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Tuanzie Warumi sura ya 8, nilisoma jana. Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Kuanzia 20 pale. Maandiko yanasema, kwa maana viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na nimeruka mstari eti. Kwa maana viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru na utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho, Sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua pia kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4. Maandiko yanasema, tuanze 3. Yaani habari ya mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa kwanza ambao nilikuwa nimekuwekea siku ya jana, nilikuonyesha kitu ambacho mitume walikuwa wanaamini. Maana tuweza tusimwamini mtumishi yoyote hapa duniani, lakini tukaamini mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ngoja turudi kwenye kitu ambacho mitume walikuwa wanakiamini. Paulo anasema kama sisi sote tujuavyo. Bwana asifiwe. So it was not a secret among the believers. Yaani wote walikuwa wanajua kwamba viumbe vinaugua vikitazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Si ndivyo walivyoandika kwenye kitabu cha Warumi? Anasema kama sisi sote tujuavyo kwamba viumbe vyote vinaugua. Na hawawezi wakajua kwamba viumbe vinaugua kama hawakupata ufunuo wa jinsi viumbe vinaugua. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja anasema kansa haitaki kuathiri, ila ipo chini ya utumwa. Kansa inaugua. It doesn't want to hurt you, lakini imetiishwa. Imagine, your body does not want to die, lakini umetiishwa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine, Bwana Yesu asifiwe. Kichwa hakitaki kukuuma. Nani ananielewa? Kumbe sisi ndo tuna matatizo mengi sana. Na maandiko yanasema nasi kama tujuavyo viumbe vyote pia vinaugua vikitazamia kufunuliwa kwa watoto wa Mungu, kwa sababu vinajua watoto wa Mungu watakapofunuliwa vitatiishwa chini ya uhuru. Kwa hiyo maini hayataki kuumwa, tumbo halitaki kuuma. Ugonjwa wowote ambao unazalishwa kutokana na viungo, viungo vinapoumwa vinaugua, vinajua hapa tumetiishwa. Hawa majamaa wakijua tu kwamba wanaumwa sio kwa ajili sisi tunasababisha waumwe, ila kwa sababu wao hawajafunuliwa kama wana. Wangejua wangepiga mbio kufunuliwa kama wana, kwa sababu viumbe vyote vinaugua. Nilikuwa nasikiza a certain documentary wanaongelea aliens. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale aliens ambao ni shapeshifters. Wanaitwa nini? Nimesahau jina lake, siku panga kufundisha hicho kitu. Ni kama mijusi hivi ya kijani, agape. Ninamjua kila mtu kwenye engo yake. Kwenye movie ni kama wa kijani fulani. They can adapt shape. Yaani wanaweza wanaitwa lept what? Leptili, inaitwa? Eh? Hebu ngoja nikumbuke. Inatamkwaje? Reptilians, right? So reptilians. So nikaa nasikiza moja, mtu mmoja anasema okay, na Anunnaki hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsikiza mmoja anasema nilichukuliwa na hawa Anunnaki, na wanachokifanya wao wanajaribu kucombine DNA za wanadamu na DNA zao. Wanasema kitu kimoja, now this is a fact ambayo wanaweza wasijue kwa nini wamesema hivyo, lakini it is a fact ambayo mtu ambaye anamwamini Yesu anaelewa. Anasema these beings that are higher beings, they are affected by the evolution of man. Okay, tuchukulie, najua tuamini kwenye aliens, si ndivyo? Wangapi wanaamini kwenye mapepo? Kama mapepo yapo. Mapepo ni aliens, Bwana Yesu asifiwe. Okay, anasema kitu kimoja. Tuchukulie hii ni dunia, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme huku kuna viumbe vingine ambavyo hatuvijui na hapa pana viumbe vingine ambavyo hatuvioni.
Sasa yule akawa anatoa scientific evidence, anasema hivi, nilichukuliwa na hawa Anunnaki, nikapelekwa nikaona program zao wanavyofanya. Anasema kitu kimoja ambacho wanakifanya, wanafanya edit of DNA. Anasema wanajaribu kumingo DNA za kwao na za wanadamu, kwa sababu wanadamu wanapobadilika, it is affecting them. The evolution of man is affecting the whole universe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unapokaa hapa and you start to vibrate in the glory of God, it is affecting even Lucifer. Hata mapepo yanakuwa affected. Now, I'll come to teach you. Jana nianza kidogo kufundisha kwa habari ya Christ. Kwa mfano maandiko yanasema katika Kristo, si ndivyo? Vitu vyote vimefanyaje? Vimeshikamanishwa. Kwa hiyo when Kristo anacheza kwa namna yoyote, manake vitu vyote vina shift. Imagine Kristo ni center. Okay. Vitu vyote vimeshikamanishwa katika Kristo Yesu. Kristo akirotate kulia, vitu vyote vina rotate kulia. Kristo akirotate kushoto, vitu vyote, wapende wasipende, kwa sababu hivi vitu vyote vimeshikamanishwa katika Kristo. Guys, tunaposema kwamba ndani yako it is not you but Christ living in you, ndani yako sio wewe, lakini Kristo ndani yako. It is a rank katika ulimwengu wa roho ambayo ina control everything that you know, kila kitu ambacho unakijua. Na ndio maana tunapohubiri ili tumaini duniani, kuna jinsi ambavyo Mungu anatupa ufahamu wa kupenetrate every kind of knowledge and understanding, ili sisi tuwe juu ya vyote. Imagine hii ni dunia. Okay. Hii ni mbingu. Hii ni kuzimu. Aya, twende kitu gani kingine tukiongeze? Mbingu, dunia, kuzimu na kitu gani? Naam. Msinikodole macho hivyo basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote vimeshikamanishwa katika nani? Kristo anavyo shift, everything shifts. Kristo akibadilisha pose, jamani, haya mambo ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine Kristo hataki majira yacheze. He has to remain in the same position for a lot of time. Figuratively. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua akishift kuna kitu anakichezesha. Now imagine that entity inaumbika ndani yako. Na inapoumbika ndani yako, maandiko anasema kwenye kitabu cha Warumi, anasema viumbe vyote vinaugua vikitazamia watoto wa Mungu wafunuliwe, kwa sababu vinajua kwamba vimetiishwa chini ya utumwa, kwa sababu watoto wa Mungu hawajajua that they are in control of every part of creation, of every part of creature, of every time and seasons. If they understand the character ambayo Mungu ameweka ndani yao inayoitwa Kristo, ambayo katika hiyo Kristo vitu vyote vimeshikamanishwa. It is very shameful, ni aibu kwa mtu ambaye anasema Kristo anaishi ndani yake na ajue anafufukaje. Haiwezekani, kwa sababu unapokuwa katika you are the center, you are the controller of how things resurrect. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania tulipitia jana sura ya 6. Nataka nirudie kidogo nilipopita jana afu then nipige kitu cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kustubia kazi zisizo na uhai, na wakuwa na imani kwa Mungu, na Na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekewa mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Jana nilikufundisha kitu nikakwambia kati ya mojawapo ya fundisho la msingi kibiblia ni kufufuliwa wafu. Achana na imani ya mitume ile kwamba tunasema na amini katika nani? Katika Kristo Yesu, katika kufa kwake na katika kufufuliwa. That is a declaration. It is not a doctrine. Kinachozungumziwa kwenye kitabu cha Waebrania, anasema unapoamini katika kufufuliwa wafu, ni fundisho ambalo la msingi linatolewa kwa watu ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tukisema leo tuna darasa la watu waongofu wapya katika Kristo, kuna pindi huku ndani tunawapiga. Kwa nini tunawafundisha hilo pindi? Tunawafundisha hilo pindi kwa sababu ndiyo pati ya tumaini katika imani ya Kikristo. Kwa hiyo tukitafuta mtu mchanga kiroho, amen, ukimuuliza kwa habari ya mambo ya kufufuliwa kwa wafu, ana flow point by point point. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mtumishi wa Mungu anasema, kwa mtumishi unasemaje? Ndivyo maandiko yanavyosema. Yanasema kufufuliwa wafu ni fundisho la msingi. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema elementary teaching of Christ. Elementary kwa namna yetu ya kibinadamu ni vidudu. Ndivyo tulikuwa tunaita. Ni nasari. Naona siku hizi hilo jina limepotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is a nursery. It is an elemental part. It is teaching you how things works katika imani. Inakufundisha jinsi mambo yanavyoenda katika imani. Inaanza kukuweka mindset sawa, uelewe. Aha, kumbe ninapomwamini Yesu, kumbe nitafufuliwa. Nitafufuliwaje? Nitafufuliwa kwa namna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. That is what you have to be taught when you are young in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Now, yesterday nimeanza kufundisha kitu cha ufufuo wa wafu. Nikakucholea, imagine this is the body. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huu ndo mwili. Because we have to understand the resurrection of the body, we have to understand the division of man. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwili wako ambao maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Anasema sisi nasi tunaugua katika nafsi za kwetu, si ndivyo? Maana yake kuna kitu kinaitwa nafsi. Ngoja tuweke doti. Au kuna mtu amewahi kuiona nafsi? Tuweke doti. Bwana Yesu asifiwe. Tukitazamia kufunuliwa, tukitazamia kufanywa wana, to be adopted to be sons. Anasema yaani ufufuo wa mwili. So we have the body. Lakini anasema na sisi tulio malimbuko ya nini? Ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, mara nyingi tunapoongelea Kristo, don't confuse Kristo with a spirit. Bwana asifiwe. Kristo is not your spirit. Kuna roho yako na kuna part inaitwa Kristo. Are we flowing? Naomba tu flow pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nifute ubao niandike vizuri hapa. Nitafundisha taratibu kwa sababu kuna kitu kipya nataka nikupe. Bwana asifiwe. Watu tukisema si mimi niishie, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Let me kwanza collect that statement. It is not I anymore, but Christ in me. So mara nyingi kusema hiyo picha, it's not me anymore but Christ in me, mtu anafikiria yupo yeye, si ndivyo? Alafu Kristo anaishi ndani yake. Kristo anaishi. Nikisema Kristo manake ninaongelea Ninaongelea separate entity inakuja inakaa ndani yake, which is not working like that. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema si mimi niishie ila Kristo ndani yangu, ndani yako kuna kitu kimebadilishwa ambacho kilikuwa sio Kristo kikawa Kristo. Kwa hiyo Kristo anapoishi ndani yako, sio kwamba Yesu ameshuka akaishi, ni Yesu amefanyika. Anaposema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anapoitika na kukuonyesha, sio kwamba anakuonyesha, ila anakufunulia kilichokuwepo ndani ambacho ulikuwa ukijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha moja nilitumia, nadhani wakati nafundisha Energies of Meditation, nikasema hivi, tunaposema ufunuo wa Mungu, sio Mungu ambaye anafunuliwa, ni wewe ambaye unafunuliwa. God is not hidden, but you are hidden from God. So let us piga picha in the throne of grace, si ndivyo? Bwana asifiwe. Imepinda kidogo. Bwana asifiwe. In the throne of grace, si ndivyo? Ina shine nuru. Maandiko yanasema hakuna mtu ambaye anaweza akaisogelea hii nuru. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu, shida sio Mungu kutoa nuru. Shida ni mwanadamu kuistahimili nuru. Kwa hiyo ambaye yupo hidden, it is not God. Ambaye yupo hidden ni mwanadamu amefichwa kutoka kwenye the glory of God. Ndio maana sasa unakuta wakina Paulo wanasema hivi, viumbe vyote vinaugua vikitazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Manake the sons of God are not revealed, they are hidden. Kwa hiyo tunaposema we are looking for the revelation of Christ, revelation of Christ ipogo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunaposema tunatafuta ufunuo wa Kristo, maana yake tunatafuta sisi kufunuliwa, tuwe exposed kwenye nuru ya Kristo. Nuru ya Mungu inaangaza, but we are hidden from the light. Mungu amefunuliwa, but we are hidden from the revelation. Musa alipoomba kumwona Mungu uso, uso wa Mungu ulikuwa hujafichwa, ila Musa asingeweza kumwona Mungu akaishi. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anampa Musa ufunuo, lakini ni a hidden manner. Anasema nitapita mbele zako, utaniona kwa nyuma, lakini hata utakaponiona utaniona katika mwamba. Kwa Mungu is looking for a way ili sisi tufunuliwe kwake. Sasa angalia, yeye yupo wazi, ila sisi tumefichwa. Anapokuja anataka ajionyeshe, anatumia mpaka miamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo we know that the rock is Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Now tunapokuja sasa kusema Mungu anafunuliwa ndani yangu, it's not something that God has brought. Sio kitu ambacho Mungu amekileta, ni kitu ambacho kipo tayari, ila ukuwa exposed kwenye hicho kitu. Ukisema Mungu amejifunua, Mungu hajajifunua, wewe umefunuliwa kwenye kitu ambacho Mungu amekwisha kukiexpose. That's why it is dangerous when the world is teaching people to know who they are. Are we flowing? Because this is the teaching of the church. Kanisa ndilo ambalo linatakiwa liwafundishe watu kujijua wao ni wakina nani. Kwa nini? Kwa sababu tunajua mtu yoyote atakayefundishwa kujijua yeye ni nani, ndani yake atakutana na kitu kinaitwa Kristo. Na akikutana na kitu ambacho kinaitwa Kristo, atafunuliwa kwenye hichi kitu kinachoitwa Kristo nje ya kanuni.
Na nje ya kanuni ni ipi? Kwa sababu hajawa mtu wa agano katika kumla Pasaka. Wangapi tunakwenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunapoongelea Kristo, watu wengi tuna confuse Kristo na roho. Christ is not a spirit, it is a spiritual part. Nataka unielewe mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna pati ya mwili, kuna pati ya nafsi, kuna pati ya roho. Now, nataka nikuonyeshe tabia chache za hivi vitu. Roho haina tabia ya kubadilika. A spirit can never change. Are we flowing? Roho haibadiliki. It is the constant part of man. It is the sanctuary, inner sanctuary of man. Even Satan cannot touch this part. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wakati nyoka anamdanganya mwanadamu, alimtrigger mwanadamu afetch revelation. Hakumpa revelation. He triggered. Alimwacha kwenye dilemma state of point. Kwa sababu he cannot trigger your spirit to get revelation. Anaweza akatengeneza mazingira ya roho yako kupata ufunuo. Siku zote wakati Yesu anafundisha, alikuwa hawafundishi watu notes. Alikuwa ana trigger mioyo yao kupata notes kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namna nzuri ambayo Yesu hawezi akaja akakupa majibu, never. Bwana sema nami, Bwana sema nami, anakuja na revision very complex. Bwana sema nami, anakuja anaongea kwa parable. Anamaliza, unamaliza hivi hapo uliposema unamaanisha nini? Hapo ndipo ameongea. Kwa nini anataka, kwa nini anaongea kwa namna hiyo? Anaongea kwa namna hiyo kwa sababu anajaribu kutrigger roho yako ifetch revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo part ambayo tunasema Kristo, it is the part of the soul. That's why it can be attached to creation. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ili tuseme huyu mtu ni Kristo, maana yake ni kiumbe ambacho kimefanyika kuwa kiumbe cha roho, lakini kimefunuliwa kwenye uumbaji na katika viumbe. Kwa hiyo ili kitu chochote kiwe worthy kuitwa Kristo, lazima kiwe kwenye creation na lazima kiwe creature. Bwana asifiwe. Na your spirit is not limited by creation or not limited by creature. But Christ entity ipo limited na creation. Ndio maana Yesu alipokufa alishuka chini sana na akapaa juu sana ili avijaze vitu. Anachomaanisha nini? Alipokufa na akafufuka, ilibidi ajaze uumbaji na viumbe vyote, ili utakapoingia in any kind of dimension and realm umkute Kristo wetu ambaye ni Yesu yupo valid pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii nafsi yako ndiyo ambayo tunakuja kuiinterpret kama Christ, kwa sababu ndiyo ambayo ina uhusiano na the creation point ambayo unaishi, ili roho yako iweze kufufua mwili wako, kuna medium point ambayo inakutana nayo inaitwa Christ. That's why tunamwamini Mungu hapa wote na roho zetu zipo excited katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukafa usifufuke, kwa sababu kuna kitu Hakijanururishwa katikati, ambacho kinaitwa Kristo. Wakina Daudi walikuwa wanamwamini Mungu kwa roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Kristo ulikuwa ujawa unleashed duniani. Kwa hiyo hata walipokufa walikuwa wanasubiria mwalimu aje wafungulie njia ili iweje, ili Kristo character iinuliwe ndani yao, ili miili yao iweze kuinuka kutoka mauti na kufundisha ufufuo wa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vinaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So we are looking at the part of your body, the part of your soul, and the part of your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nuru ya Mungu inapotaka kuamsha mwili, ina affect nafsi, kwa sababu ni nafsi yako inayokufa, kwa sababu haijanururishwa katika kitu tunaitwa image ambayo tunaita Kristo. Kwa hiyo Mungu anapotaka kusababisha mwili wako ufufuke, anakuja kufeed information, anakuja kuamsha character inayoitwa Kristo. Ndiyo maana kwenye kanisa la Mungu tunapoongelea fundisho la Kristo, it is everything that you need so that you can be sustained in the kingdom of God. Bila fundisho la Kristo, na anaposema fundisho la Kristo sio kumtaja Kristo. Fundisho haya hapa Kristo amefunuliwa. No, sio kumtaja Kristo mara nyingi ulikuwa unaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala fundisho la Kristo sio kusema agano la kale lote lilikuwa linaandika kwa habari ya Kristo. No, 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 no. Is interpreting Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako hauwezi ukaresurrect kama Christ character haijajengeka hapo ndani. Na character ya Kristo haijengeki kwa sababu mtu amemwamini Yesu. Character ya Kristo inajengeka kwa sababu mtu amekaa katika fundisho la Kristo. Shetani asije akakudanganya kwamba kwa sababu umemwamini Yesu na character ya Kristo. No. The character of Christ is built in a man. Inatengenezwa. Na hapa ndipo pointi ambayo inabadilisha the faith ya ulimwengu kwa Mungu. Kwa sababu watu wengi tunaamini na kusubmit kwa Mungu because we don't have an option. Na even if we have decided to be committed to God, hatujui tunatakiwa tule nini. But when you understand the principle of our hope of glory, which is Christ, you know that I have to feed Christ in me. Natakiwa nile Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ninapokula Kristo, mwili wangu ndio unaweza ukaamshwa. Paulo anasema tunaugua katika nafsi zetu tukitazamia kuwa adopted as sons. Maana yake kuna kitu katika maisha yao ya wokovu, kuna kitu alikuwa anakitazamia. Sio kwamba hapo ana fundisho la chakula, tufundishane wamama wa kiroho kupika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ana fundisho la mavazi, hapo ana fundisho la fedha, hapo ana fundisho la, na wakachukua hayo mambo. Sasa mimi sifundishane kupika, mwanangu Besa anafundisha chapati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi hivyo kwa sababu watoto wengi wa Mungu hawajui kupika, ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be sustained. Jamani, unapoingia hata kwenye ndoa lazima ujue kufanyaje kupika. Kuna ile moja nimeangalia, si wadada wa Kenya wale, umeiona? Yaani mimi rafiki yangu kama hajui kupika na hajui kufua, I don't need him. Ndugu yangu, utafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kitu gani? Ninaongea katika kanisa, we have a lot of topics. Ni watu wa mafundisho, wa masomo. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo at the end of the day hayanururishi nafsi kuamsha mwili. It is a failure. Kanisa la kwanza lilikuwa na vision. Vision yake nini? Tunaugua ndani yetu, katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ufufuo wa mwili, yaani ukombozi wa mwili. So these people are waking up. They know the limitation between us and our success is not working hard. It is our mindset. It is our flesh. The limitation between us and our miracle, it is not that God has not hajafanya. No, no, no. It is our mindset. It is our body. Mwili wetu unatuzuia. Paulo anasema ninakufa every day. Every day I die. Huyu mtu kila asubuhi akiamka anawaza kufa. Yaani maana yake nini? Anaongeza ufunuo wa nuru ili ufunuo wa giza ndani ya mwili uondoke. Every time he wakes up, anasema I die every day. Kila siku ninakufa. How does he die? Because of the revelation of Christ that kills the flesh. Sasa angalia, Paulo anasema I die every, ninakufa kila siku. Kwa hiyo maana yake, assume huu ni mwili wa Paulo umekuwa subjected kwenye mauti kila siku. Kwa nini ameusubject kwenye mauti kila siku? Kwa sababu kuna kitu kinainuliwa ndani kinaitwa nani? Kristo. Kwa hiyo tunapoongelea badiliko la mwili, ukombozi wa mwili, hatuongelei tit for tat. Tunaongelea something that is happening when you are in faith. Ni kitu ambacho kinatokea asubuhi, mchana na jioni, na kesho na kesho kuta. I have to die every day. Manake ni nini? Tumepewa privilege ya kila ninapoamka, because I have to die in that day, I have to get the revelation of Christ. Kwa hiyo anachokisema ni nini? Anasema kila siku hakikisha umeinter kwenye light ya nuru ya Kristo. Why? Because the hope that we have in Christ is to be made to be sons of God, which is the salvation of the body. Tumaini tulilonalo katika Kristo Yesu ni kufanyika wana. Tunafanyikeje? Yaani ukombozi wa mwili. Hakuna mtu hapa ambaye amekaa ambaye hatafuti kuimarishwa na kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini the problem is tunavyojua mwana wa Mungu anafanyika ni tofauti na maandiko yanavyosema mwana wa Mungu anafanyika. Maandiko yanasema mwana wa Mungu anakuwa adapted kwa ukombozi wa mwili. Na kama mwana wa Mungu anafanyika kwa ukombozi wa mwili, what are you looking for? Unatafuta kitu gani hapa duniani? Your relationship with God ambayo inakuwa clarified kwenye sonship. Sonship inafanyikaje? Ukombozi wa mwili. Lakini kanisa lina mambo mengi mengi sana ambapo at the end of the day haifanyi ukombozi wa miili yao. Nilikuwa nasikiza certain documentary. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunasikiza documentary. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongelea watu ambao kidogo wameleta mapinduzi kwenye masuala ya teknolojia. Alimuongelea Bill Gates. Japokuwa Bill Gates wanasema haja design yeye, Bwana Yesu asifiwe. Akamwongelea na Steve Jobs. Kuna huyu mwingine Tesla, huyu ndo achana naye kabisa. Huyu ndo mtata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Tesla, by the way, kwenye ulimwengu ambao tunaelekea sasa hivi, tunaelekea kwenye invention za Tesla. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bill Gates na Steve Jobs. Yule mzee alikuwa anaongea kitu. Akasema Bill Gates, he managed to be where he is because he was able to meditate and to be taken to the astral projection, to the area ambapo haya madude huwaga yanaachiliwa. Alichokuwa anamaanisha, anasema hivi, Bill Gates hakuweza kufanya the change ambayo imefanyika system kwa wanadamu mpaka kuna kitu cha kiroho ambacho kiliamshwa kwake, aka experience hicho kitu cha kiroho. Sometimes you are wondering, hizi agenda zinatoka wapi? Tunasema hawa watu wana akili. Hawana akili. No, they have experienced something that is spiritual. Kuna kitu cha kiroho kimeingizwa ndani yao. Hakuna project ambayo inafanyika duniani ambayo haitegemei kufisha ukiroho wa watu. Hakuna. Na hakuna project inayofanyika duniani ambayo haitegemei kuhuisha ukiroho wa watu. Why? Because every time they experience a certain revelation, kuna kitu cha kiungu kimefanyika. Kwa hiyo tunasema tu, si mimi niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Katika jina la Yesu natuma moto. Ule moto hautoki kwa sababu Kristo anaishi ndani yako, lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako. Kristo akiishi ndani yako, you don't need to send fire, you think. Wangapi mmenielewa hapo? When Christ lives in you, you don't have to send fire. You think and it happens. When you speak, it's because of the realm. Kwa nini? Kwa sababu Kristo, katika Kristo vitu vyote vimeshikamanishwa kufikia level ambapo Kristo inakuwa exposed ndani yako, sio rahisi. Ndio maana maandiko kwenye kitabu cha Efeso 4 anasema hata sisi sote tutakapofikia kimo cha elimu ya nani? Ya Kristo. Maanake kuna stairs ambazo unapanda. Unapanda leo. Unatafuta nini? Unatafuta kimo cha elimu ya Kristo. Why? Because Christ's entity is not something you wake up with. It is something that is awakened inside you. Ni kitu ambacho kinaamshwa ndani yako. Na kiamshwa kwa sababu leo umeomba, kesho ukaacha. Leo umeomba, kesho. No, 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 no. Kinaamshwa kwa consistency. Kwa sababu these are stairs. It is a stature. Unapanda ngazi. Kama ukikaa kwenye ngazi moja miaka 5, we shall find you after 20 years kwenye ngazi uliokaa. Haupandi automatically. Tunapoongelea stature, tunaongelea stairs. Bwana Yesu asifiwe. You can ascend to the stature ambapo ameita ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anachosema ni nini? Hata sisi sote tutakapofikia ukamilifu wa elimu ya Kristo, anasema hata tusirushwe rushwe tena. Kwa nini? Kwa mafundisho. Kwa hiyo anachokisema, as long as you are not in the stature, lazima urushwe rushwe na mafundisho. As long as you are not in the stature, lazima ubabaishwe na doctrine mbalimbali. There is a remedy. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of discernment. Nitakuja kufundisha siku nyingine. Spirit of discernment inasafiri kutoka the lowest stair. Sawa eh? Inakuja to the highest. Kwa hiyo unapokuwa unapanda, unakuwa na quality assurance ya kila ngazi. Lakini sasa lazima kwanza spirit of discernment ijulikane vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu anafanya haya yote? Kwa sababu mwili wako hauwezi ukaresurrect kama Christ character haijaamshwa ndani. Christ character inaamshwaje? Kwa fundisho la Kristo. Fundisho la Kristo ni nini? Ni fundisho ambalo linafunua uwezo wa Mungu in the whole universe. Naenda taratibu na ng'ata kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine, nimekwambia Christ ni stair. Huwezi ukawa Kristo mpaka umekuwa kiumbe. Kristo alipokufa na kufufuka alipanda, alishuka chini sana, akapaa juu sana zaidi ya mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Maana in every kind of realm you find Christ. Bwana Yesu asifiwe. Imagine katika dunia, kwa sababu unajua maarifa tunaopata leo hatuanzi upya mbinguni, tunaendelea kuwa nayo tukiendelea mbinguni. The mindset ambayo Mungu anakupa leo sio kwamba ukifika mbinguni anaipiga window afu unapewa mindset. No, no, no. Hii unayotoka nayo hapa ndio ambayo unaenda nayo. That's why we are on this earth. Hatupo duniani kufanya yote, tupo duniani kuwa taught God and his glory. Ndio maana jana nilikufundisha nikasema the intention ya Adam kuishi duniani, he was to be ascended, not resurrected. Adam alipokuwa anaishi duniani, he was supposed to be ascended, not resurrected.
Leo wote hapa tukiulizwa njia ya kwenda mbinguni tunajua ni resurrection, sio ascension. Kuna mlango umefungwa ambao unaitwa ascension. Na it takes time kuanza kuwafundisha watu ascension na watu wakaqualify na wakawa acquainted kwenye ascension, kwa sababu ni mlango ambao umefungwa. Kwa maana yake tunapoanza kufundisha ascension, maana yake tunawaandaa watu kuwa transfigured physically without dying. Lakini tunapowafundisha watu kufufuka, maana yake tunawaandaa kufa ili wafufuke. You choose your way. Ni milango miwili ambayo ipo, unaweza ku depart from this earth. Bwana Yesu asifiwe sana. It is death ambapo lazima iwepo resurrection. It is translation ambapo lazima iwepo ascension. Maandiko yanasema Mungu alimtwaa Enoko, alimchukua Henoko akwepo, kwa sababu Mungu alimchukua kwa sababu alimwepusha na nini? Mauti. Kwa hiyo wherever you are translated na unapata ascension, umeepushwa na mauti bila kufa. Lakini unapokufa unapata resurrection. Maana yake unakufa alafu tunakuresurrect. Ni njia mbili ambazo zipo ulimwenguni. Kabla ya anguko, death was not a way, ascension was the way. Kabla ya Adam kula tunda, death was not a way to depart, transfiguration was the way to depart. Kabla ya Adam kula tunda, kifo ilikuwa sio njia ya kuondoka. Mnururisho wa mwili, transfiguration and translation was a way. After Adam it is death and we live. Kwa hiyo kuna njia mbili baada ya Kristo. Nikufundisha kwenye mkesha wa spiritual travel, nikasema hili lango la kuascend baada ya Adam kufa kula tunda, Mungu akaja akalifungua lango kipindi cha Enoko. Enoko akaascend, lango likafungwa. Tukasafiri tena, tunamkuta Bwana Elia, lango likafunguliwa, lango likafungwa. Tukasafiri tena, baadaye tunamkuta Kristo, lango likafunguliwa, lango. Kwa hiyo hili lango la ascension kibiblia limefunguliwa mara tatu. It is a way that is closed because most of us do not measure in this way. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umetupa tu mindset ya kufa na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema Yesu atakapokuwa anashuka mawinguni, kuna watu wa namna mbili ambao wataondoka. Waliokufa wataanza kwanza, na sisi tutakaokuwa hai we shall ascend into the heavens. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasemaje? Kumbe kifo kinaweza kikiwe solution ya mwisho, kwa sababu kuna watu Yesu anawakuta wanaishi na hawaingii kaburini, wana ascend higher. Manake there is another way of leaving the flesh which is ascension. It was opened, lango limefunguliwa mara tatu. Lango la ascension limefunguliwa kwa Enoko, limefunguliwa kwa Elia, limefunguliwa kwa Kristo, ghafla limefungwa. Na sisi wote tumekubali hilo lango liendelee kufungwa, wote tunakubali kupitia lango la kaburi. We are all accepting. Do you know why? Because we don't walk with God enough on this earth to be ascended. Hatutembei na Mungu kwa ukamilifu. Of course kuna factors zingine ambazo ni muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatutembei na Mungu kwa ukamilifu. We have not offered all to Jesus. Tuna compromise sana. We are not consistent. I listen to the man of God, Pastor Chris. Anasema, do you know why we still die? Because we have the consciousness of death. Anasema tunakufa kwa sababu tuna consciousness of death. Na watu hapo wanasubiria, ngoja akifa ndo tutaongea. He might die, but he understands the secret which makes him to be far in the light of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtafuta Bwana na Mungu ana excite mwili wako katika nuru, manake kuna njia zinafunguliwa hapa mbili. It's either the grave or it's either transfiguration. Ascension is not easy. Na ndio maana hata ukisoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema wakatoka wafu baharini na kuzimu. Vitabu vikatolewa na kitabu cha uzima. Vitabu vikatolewa na Na kitabu cha uzima. Kwenye vitabu walikuwa wanakuwa judged kutokana na mema na mabaya waliofanya duniani. Measure out yourself. Utakuwa kwenye vitabu, utakuwa kwenye kitabu. Ninajua kwamba tumeandikwa kwenye the book of life. I know. Bwana Yesu asifiwe. There is a secret there. Lakini kwa nini haya yote yanakuwa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatusababisha to reign beyond the limitation of the lights in the spiritual realm vinakuwa vijaamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwili wako ufufuke, lazima Kristo character iwe hai. Unakumbuka wale watu ambao Yesu aliwafukuza wakati wanalalamika, wale watumishi wa Mungu? Wanaosema Bwana, kwa jina lako tumefanya mambo makubwa, tumetabiri mambo yakawa, tumefanya miujiza mikubwa. Do you remember? Ukisoma Biblia ya Kiingereza, anawafukuza anasema, go away from me you of iniquity. Tunapoongelea iniquity, we are speaking about asili. Tunaongelea nature. Na nature ya mtu haipatikani kwenye spirit, inapatikana kwenye soul. How men are flowing. How men are flowing. Tukisema tafuta maarifa ya Kristo, mtafute Kristo, hatuseme uwe na strong belief kwa Kristo. Hebu soma hiyo Waebrania 6. Kuna kitu anaongelea pale, kazi kuzitubia kazi sio na uhai. Anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke misingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu. Mwenye Kiingereza nisomee hapo. Anasema faith towards what? Waebrania 6. Anasema faith towards God. Faith towards God. Hizi ni kazi zisizo na uhai. It is a faith toward God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because our mandate katika Kristo is not a faith toward, is being him. Kuwa na imani tu kwa Mungu atakusaidia. That is babyish. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa uinuke, okay, I am doing this. Bwana Yesu asifiwe. My mentality can generate this. It is not I imparting knowledge. It is Christ awakening, giving power to the earth. Inaingia. Bwana Yesu asifiwe. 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 You are made for this. But you have to understand how the principles works. Unatakiwa kuelewa jinsi principles ambavyo zinaenda. Nafundisha kwa utaratibu sana kwa sababu nataka hii ikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kufanya mambo yote yote duniani. Know what you are doing. Kama Mungu amekupa kufanya kitu fulani, lazima tufanye ili tule. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya, lakini akili yako ikiwa inajua why you were born on this earth. Mara nyingi tunashindwa kurule kwenye dimensions na madhabahu mbalimbali because we don't have something that is exceptional to this earth ambacho kina rule the system. Tuna imani kwa kichwa, sio katika mfumo. It is dangerous. God is not hidden. You are hidden from God. So each time unasogea mbele za Mungu, you are looking to be revealed to God. Each time you are seeking revelation, you are looking to be revealed. Wewe ndiye ambaye unatafuta kufunuliwa kwa Mungu. You are hidden. The whole creation is groaning. Uumbaji wote unaugua ukitazamia Lisa afunuliwe kama mwana. Ukitazamia Imani afunuliwe kama mwana.
Imani hana mpango. Katika jina la Yesu, Bwana bariki huduma. Of course Bwana atabariki huduma. But there is something greater more than what we are doing, is how we are becoming him. If the teaching does not make us become him, there is something wrong. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. You cannot understand the systems of the world. Wiki ijayo naanza kufundisha biblical prophecy, utanielewa ninachokufundisha. Huwezi ukaelewa mifumo ya ulimwengu jinsi ambavyo inafanya kazi kama Kristo ambaye ni center ya kila kitu hajafunuliwa ndani yako na hajaamshwa. You cannot understand the biblical prophecy, huwezi ukaelewa. Unajua sasa hivi Russia anafurahia, Russia anapigana na Marekani kwa sababu Russia anajua kwenye maandiko na prophecy ambayo inasema katika siku za mwisho Babylon atapigwa, ambaye Babylon anatambulikana kama Misri, anatambulikana kama USA. Kwa Russia ambapo anapambana na Marekani hapambani from vapor. Mataifa makubwa yote they are finding prophecy kwenye maandiko kwa sababu wanajua they cannot sustain without the word of prophecy. Wanajua kwamba Far East baadaye Gogi na Magogi watakuja watatwanga watu. When they saying we cannot do anything, Marekani wanaweza katuendesha. Wanaposimamia utaifa wao hawasimamii kwa sababu eti wana value sana utaifa wao. No, no, no. There is a word of prophecy upon their nation. There is a word of prophecy. Marekani hajamshikilia tu Israeli. Kamshikilia Israeli kwa sababu Israeli ana word of prophecy. Tafuta inventors wote wakubwa duniani wametoka taifa gani? Nenda Marekani, nenda kwenye secret agencies, utakuta watu wa taifa gani? Israel. No, jamaa anafanya nini? Anajua the word of prophecy. Habaki pale juu kwa sababu anabakia. No, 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 no. Anajua there is something spiritual ambacho kinatakiwa kifanyike hata kwenye nchi ili iende sawa sawa. Anachukua wale watu ambao wana word of prophecy, anawaweka karibu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hata marafiki zako tu. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zako wote wanajitamkia maneno ya ovyo. Hakuna ambaye he has a strong word of prophecy kwenye maisha yake ambaye anasema no, no, me I'm going this direction. Kuna watu ukiambatana nao unatoboa because there is a word of prophecy kwenye maisha yao. There is a word of prophecy imekuwa laid out, inawafuatilia kama nuru inayong'aa gizani. Na dunia inajua kwamba watu hasa, angalia, shetani anatumia watu wajinga wajinga kuhakikisha kwamba neno la unabii la Mungu halifunuliwi katika nchi, na hata likifunuliwa lizaliwe, lakini katika era. Mungu inabidi atafute watu wake ambao anajua neno la unabii, aanze kuwatengeneza. Anajua kwamba mwanadamu hawezi akafufuliwa mwili kama Kristo entity haijainuliwa ndani yake. Anachokifanya kila siku, anaua nuru ya elimu ya Kristo isifunuliwe kwa kuleta popularity ya vitu vya kijinga, sio ya siri ya Mungu. Ndio maana hapa tangia naanza kufundisha sijagusa emotion ya mtu. Nasikia nafahamu. No touching your emotion. Unatulia. Ila hapa nikisema katika jina la Yesu, unakaa unasikiza mwamba anasema nini? Nikiangusha tu jiwe ambalo linagusa emotion yako mpaka mwili wako unaamka. Bwana Yesu asifiwe. It is only attached to your mindset, not to your spirit. I have to look for your spirit so that I can create your greatness. Lazima nitafute roho yako so that I can create your greatness. And your spirit haialign kabisa saa zingine na vitu ambavyo nataka. Your spirit haipatani kabisa saa zingine na mawazo yako because it doesn't bother. Unajua haiangalii kwamba oh, unataka Bwana Yesu naomba nifanikishe katika jina la Yesu. Yesu anaangalia, huyu dogo namchukua mwezi wa 5. May you have long life in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akaangalia anaona dogo namchukua mwakani. Wakati Yesu anashughulika, anaangalia roho yako, anataka kufikisha kwenye certain stature. Wewe unahangaika pa pa. Sasa jamani, alikuwa ni mjasiriamali mzuri sana, yani Mungu amekufa wakati ni mdogo. Jesus was working on another plan. You were working on another plan. Kumbe unge commune na Yesu, kufanya naye kazi kwa ajili ya roho yako, hata vya mwilini vingekuwa vyepesi, kwa sababu siku zote anapokuja kumchukua mtu anamwambia kamilisha mambo ya nyumba yako. Sasa wewe unakamilisha mambo ya nyumba yako kama hujajua ratiba ya Kristo. When it comes to take you, anasema kamilisha mambo ya nyumba yako. But we are so much concentrative with mambo ya nyumba yetu without concentrating na mtu ambaye anaifanya nyumba yetu iwe imara. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Hagai nadhani, Mungu analalamika. Anasema nyumba yangu itakaa hali ya kuchoka mpaka lini? Kila mtu anajenga nyumba yake, anakaa ndani ya nyumba yake. Lakini what about my house? Maana yake anasema nini? Anasema yani kila mtu hapa tukimwangalia ni strong spiritually. Bwana Yesu asifiwe. He is a man in spirit. Lakini when we come to the purpose of God ambalo linahusisha true spirituality, unakuta kuna zero. What is wrong? There is a focus the world has given us. Ukianza kufundisha biblical prophecy utanielewa. There is a focus ulimwengu. Tukibadilisha focus, my God, we must reign on this earth. Lazima tu invade systems. Lazima tupindue meza kwa jina la Yesu. And we must focus. Nikwambia gharama mojawapo ya roho ya ufunuo na hekima ni kuwa tested. That is the price. We'll be tested. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutakomaa kwenye kile ambacho tunakiamini katika Bwana. Sema Bwana Yesu, takasa moyo wangu ujue kweli yako. Takasa macho yangu, niondoe kwenye mtego wa mwovu, kwenye mtego wa mwovu, kwenye mtego wa mwovu, katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Mungu ameweka nguvu ndani ya vijana kwa ajili ya kumshinda mwovu. I have power in my mental capacity. I have power in my body. I have power in my spirit. From now, I consecrate my mind to align with the system of the kingdom. Maono yangu yakafunguke kiasi cha kwamba nitaelewa ufalme wa mbinguni unafanyaje kazi kupitia mimi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nuru ya elimu ya Kristo iangaze ndani yangu, ili mwili wangu uinuliwe katika Bwana, uinuliwe katika Bwana. Paulo anasema I die every day. It means his body was being crucified every day. Maana yake kila siku alikuwa anaingia kwenye new dimension of light. Kila siku anaingia kwenye new kind of revelation. I desire this kind of life. I desire this kind of mandate. I desire this kind of power. Takasa mikono yangu, takasa mikono yangu katika jina la Yesu. Stand up.